Habari za asubuhi. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha leo asubuhi ya leo hapa. Tuko makatibu wakuu watatu. Kwa hiyo kabla hatujaanza kueleza tulichowaitia, nitaomba tujitambulishe ili muweze kujua nani yupo. Nianze na wageni, halafu na mimi mwenyeji nitakuwa mwisho kujitambulisha. Karibu.
Mimi naitwa Lauren Ndumbaro, Katibu Mkuu Utumishi.
Ya Akwilapo ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Na mimi naitwa Joseph Nyamuhanga, ni katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza niwashukuru kwa kuja tena kwa mara nyingine. Nakumbuka wiki iliyopita Ijumaa tarehe 27 tulikutana hapa kwa ajili ya kutangaza ajira mpya za walimu ambao ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilitoa maelekezo aliyatoa tarehe 7 Septemba 2020 kutoa ajira ya walimu 13,000. Kwa hiyo tulionyesha kwamba taratibu hizo zimekamilika, na kwa hiyo tulitoa taarifa kuhusu ajira hiyo, ni watu gani wameajiriwa kwenye shule za msingi, shule za sekondari, na baadaye tuliweka orodha hiyo ya walioajiriwa katika tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Baada ya tangazo hilo kuwekwa au orodha hiyo kuwekwa kwenye tovuti, yamejitokeza maswali mengi. Mengine tumeshajibu na kufanya kazi, tumejibu kupitia kwenye mtandao, lakini tumeona kama ni vizuri tuite waandishi wa habari kuweza kuyafafanua baadhi ya maswali, na tunaona kama yanaendelea kujirudia. Kwa hiyo nitaanza mimi kufafanua mtandao, lakini na makatibu wakuu wenzangu, maana katibu mkuu utumishi na katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia watafafanua mengine, lakini pia mwishoni tutawapa nafasi kama kutakuwa na maswali mawili ya maswali. Kwa hiyo nitaanza moja moja. Mojawapo wa hoja iliyojitokeza ni tulipoweka tu kwenye mtandao orodha ile ya waajiriwa, ilikuwa ni mwalimu mmoja anaitwa Benjamin, huyu anaitwa Mwalimu Abdalla Leonard Shonde, ametokea mara 196, kwa maana kwamba alitokea kwenye kurasa zote 196. Kwa hiyo na hiyo ikaleta maswali mengi kwamba kwa nini, na jina lile lilikuwa linatokea kila jina la kwanza kwenye kila ukurasa, lakini akawa anaenda shule hiyo hiyo moja. Kwa hiyo tulifanyia marekebisho siku hiyo hiyo kwa siku hiyo tarehe 27 kwenye mtandao kwa kurekebisha jina hilo ikaonekana kwenye ukurasa wa kwanza tu, maana ilikuwa ndio jina la kwanza. Kwa hiyo sasa mkiangalia kwenye mtandao mtakuta kwamba jina hilo halijirudii tena. Na kilichotokea ilikuwa ni matatizo ya kiufundi wakati wa kuandaa majina hayo, kwa maana formatting kwa ajili ya kuweka kwenye mtandao, ili kuhakikisha kwamba kuna ile vichwa vya habari kwa kila column. Kwa hiyo walivuta ile vichwa vya habari, lakini ikawa imevuta na ile jina la kwanza kuliweka kwenye kila ukurasa. Kwa hiyo ndio hasa sababu ya jina hilo la Abdalla Leonard Shonde kujirudia katika kila ukurasa. Kama nilivyosema, tumesharekebisha tatizo hilo. Lakini kingine ni kwamba jina lile kujirudia mara 196 halikuchukua nafasi za watu wengine, ile orodha ambayo tulikuwa tumetarajia. Sio kwamba labda ilipunguza baadhi ya watu ambao walitakiwa kuajiriwa, isipokuwa iliongeza tu idadi. Iliongeza idadi ile ambayo tulikusudia kwa mara 195, kwa maana 196 ukitoa ile nani ya kwanza, ukurasa wa kwanza ambako alitakiwa aonekane. Kwa hiyo hilo tumesharekebisha, lakini kwa vile inaendelea kuulizwa tumeona kwamba tulitolee ufafanuzi. Na alikuwa na pia lakini anaenda shule ile ile. Kwa hiyo katika hali ya kawaida na orodha iliyokuwepo kabla maandalizi kuwekwa kwenye tovuti, jina lile lilikuwa halijirudii kwa sababu orodha yenyewe imeandaliwa kwa alphabet. Kwa hiyo isingewezekana jina lile na pia kwenye alphabet zingine bila waliokuwa wanaandaa ajira hizo kuliona. Kwa hiyo ni matatizo tu ya kifundi ambayo yalitokea wakati wa kupandisha au kuandaa orodha kwa ajili ya kupandisha kwenye mtandao. Lingine ambalo lilijitokeza, kuna mwalimu mmoja anaitwa Benjamin Daniel Bilali alionekana kupangiwa shule ambayo ni shule ya mwalimu Tutuba kule Kibondo. Huko nyuma tuseme serikali huwa ina makubaliano na baadhi ya shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa mfano wanafunzi wenye ulemavu, kwa ajili ya kusaidiana na kuwa na mkataba kwa maana memorandum of understanding kwa ajili ya kusaidiana katika shule hizo ambazo zinachukua wanafunzi wa mahitaji maalum. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kwamba ingine zinamilikiwa labda na taasisi za dini au watu binafsi. Shule moja wapo nitasema kwa mfano wa Buigiri ambayo iko hapa Dodoma ni shule ya kanisa, lakini serikali pia yenyewe inasaidia kwa sababu inachukua wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini tumefuatilia kwa shule hii, kuna taratibu zilianza kushirikiana na serikali kwa maana shule ya sekondari Tutuba, mwalimu Tutuba kule Kibondo, lakini taratibu zile hazikukamilika. Kwa hiyo kupitia kwenye mfumo nadhani shule hii ilichukuliwa, ilipangiwa mwanafunzi kwa bahati, amini mwalimu kwa bahati mbaya, lakini tumesharekebisha tatizo hilo na mwalimu huyu ambaye ni Benjamin Daniel Bilali tumeshampangia shule nyingine, shule ya sekondari Malagarasi katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Tuliona abaki katika wilaya hiyo hiyo ili kutopunguza idadi ya walimu ambao wamepangwa sekondari Malagarasi. Na hata hivyo, kama tulivyosema wakati tunatoa taarifa Ijumaa, ni kwamba uhakiki unaendelea na hata watakapoenda walimu watakaporipoti kwenye halmashauri wataendelea na uhakiki. Kwa hiyo tatizo hili pia lingeweza kugundulika na halmashauri wakati anaporipoti kule, lakini tumeshalirekebisha sasa, tumempangia shule ya sekondari Malagarasi. Kwa hiyo tatizo hilo limeisha. Lakini lingine ambalo lilitokeza ni kuonekana kwamba kuna wahitimu waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2019, lakini wako wengine wa 2018 na wengine 2017 na kwamba wamepatiwa ajira. Kilichotokea hayo ni makosa ambayo yalitokea kwa waombaji wenyewe, ile namba ya mwisho kuonyesha 2019 badala ya mwaka halisi waliomaliza kidato cha 4. Na kama tulivyosema, ajira hizi zimefanyika kupitia kwa mfumo. Kwa hiyo ulikuwa sio rahisi, mfumo ule ulikuwa hauruhusu kuedit au kufanyia marekebisho namba ile ya utambulisho ambayo imeingizwa na muombaji. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya kuwa tumeona kwamba kuna miaka hiyo 2019, kuna 2018 na 2017 ambao katika hali ya kawaida, lakini amesoma tayari, labda amehitimu degree. Kwa hiyo tulihakiki maeneo mengine, kwa maana cheti cha kuzaliwa, vyeti vya kumaliza kidato cha 4, kidato cha 6 mpaka shahada, na kugundua wote hao kuonyesha kwamba walikuwa wamemaliza miaka ni makosa tu. Kwa mfano kuna huyu mmoja ambaye ni mwalimu okay. Kwa mfano kuna huyu ambaye anaonekana alimaliza 2019 kidato cha 4, tulipokuja kuhakiki actually amemaliza 2013 kwenye cheti cha form 4, alafu amemaliza form 6 2016 na kadhalika. Na hata wale 2018 tuliendelea kuhakiki pia kuona kwamba walikosea tu kuweka ile namba ya mwisho baada ya kuweka mwaka wa kumaliza form 4. Kwa mfano wewe aliyemaliza 2013 wakawa anaweka 2019 au 2018 au 2017. Lakini cha muhimu ni vyeti vile sasa ambavyo wameambatisha baada ya kuwa vimehakikiwa physically, vilionekana kwamba ilikuwa ni makosa, lakini kwa vile ile ilikuwa ndio namba utambulisho wa waombaji kwenye mfumo, mfumo ulikuwa hauwezi ukafanya marekebisho ya namba zile ambazo zinawatambulisha waombaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna mwalimu aliyepangiwa kazi ambaye amemaliza kidato cha 4 2019, lakini pia hata 2018 na hata 2017, na uhakiki huo tumeshaufanya, tumeona kwamba viko sahihi. Na kwa hakiki tumeona kwamba waombaji walio wengi wamemaliza kidato cha 4 kuanzia mwaka 2010 mpaka 2014. 2014. La mwisho ambalo ningependa nitolee ufafanuzi ni ilionekana kwamba kuna waombaji wenye umri zaidi ya miaka 45. Kwenye tangazo letu na pia wakati tunatoa taarifa tulionyesha kwamba umri wa mwisho wa kuajiriwa kwenye utumishi wa umma ni miaka 45. Kwa hiyo tunazingatia sana. Kwa mfano kuna mwalimu ambaye anaitwa Jacqueline Jacob Njau alikuwa anaonyesha kwamba amemaliza kidato cha 4 2094. Kwa hiyo katika kupiga hesabu ilionekana kwamba labda ameshapita miaka 45, lakini ukweli ni kwamba huyu Jacqueline Jacob Njau amezaliwa mwaka 1995 na amemaliza kidato cha 4 2012, lakini pia amemaliza grade A mwaka 2015. Walimu wa cheti astashahada kwa maana ya cheti amemaliza 2015. Kwa hiyo nadhani nimeona nifafanue haya, mengine watazungumza wenzangu, lakini nieleze tu majina yaliyotangazwa ni hatua ya awali, lakini kule alikoenda ndio maana tulionyesha kwamba anatakiwa na vyeti vyote, vyeti, cheti cha kuzaliwa, cheti cha kumaliza kidato cha 4, cheti cha kumaliza kidato cha 6, lakini cheti cha kuhitimu cha taaluma, kuhitimu kama ni astashahada au stashahada au shahada, lakini na vyeti vingine. Kwa hiyo hakiki utaendelea mpaka taratibu zote za ajira zitakapokuwa zimekamilika. Lakini niseme kwamba kwa sababu ni mara ya kwanza kutumia mfumo kwa 100% katika ajira hii ya walimu. Mwaka jana tulitumia mfumo lakini ilikuwa ni manual, tulikuwa tunachanganya, ilikuwa ni automatic na manual, lakini mwaka huu tumetumia mfumo moja kwa moja na tumeshaona mapungufu yaliyojitokeza. Kwa hiyo tutafanya marekebisho kwenye mfumo ili miaka mingine haya yaliyojitokeza ili yaweze mtu akiingiza kwa mfano namba kwenye index number, namba ambayo haijakaa vizuri, mfumo uweze kumkatalia ili aweze kuhakiki na kujaza upya. Lakini tutaendelea pia sasa hivi pia tutaanza kupitia jina moja moja kwa yaliyojitokeza kwetu, kutaka kabisa kuna pungufu la kweli kwamba mtu labda ana kasoro ambayo haimwezeshi kuweza kuajiriwa ili kuweza kumuondoa katika majina ambayo yametangazwa. Nimeona nifafanue hayo, lakini wakaribisha na wenzangu, tuanze na Katibu Mkuu Utumishi Dr. Laurian Ndumbaro ili aweze kutoa ufafanuzi. Na tumewakaribisha sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunasimamia tu elimu ya awali, elimu ya sekondari, elimu ya msingi, elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Lakini ofisi ya Rais Utumishi ndio inasimamia masuala ya ajira na sera ya ajira, lakini pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ndio inasimamia sera na miongozo mbalimbali ya elimu. Kwa hiyo tukaona kama ni vizuri na wenyewe wawepo ili kuweza kufafanua masuala yanayojitokeza au yaliyojitokeza yanayohusu maeneo anayosimamia. Karibu Dr. Ndumbaro.
Asante. Labda mimi nitilie mkazo jambo moja tu au mawili hivi.
Sogezeni.
Labda mimi nitilie mkazo jambo moja au mawili hivi. Jambo la kwanza ni kwamba sisi wizara yetu inahusika na kutoa vibali vya ajira. Na kama unavyojua Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba kutakuwa na ajira 13,000 za walimu katika mwaka huu wa fedha. Kwa hivi serikali iliamua kutoa hii ajira katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ajira za walimu 8,000 ambayo ndio hiyo imetolewa, na awamu ya pili itakuwa ya walimu 5,000 ambayo nayo itafuata baada ya hatua nyingine kukamilika. Tunafanya hivi kwa malengo mbalimbali. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba malimbikizo ya mishahara kwa hao walimu hayajitokeze, kwamba wanapoenda kuripoti process zote zinaendelea na mfumo unaochukua mara moja, wanapata haki zao na tunaendelea, kwa sababu mfumo pia una kiwango cha kuchukua watumishi kwa process kwa mwezi. Kwa Kwa hivi tumefanya hivyo ili kuweza kupunguza malimbikizo ya mishahara, tuweze changamoto ambazo zimejitokeza kwenye mfumo hivi sasa. Kwa hivyo tunatoa hiyo fursa ili tutakapofanya hiyo process ya pili, hizi changamoto ambazo zimejitokeza sasa ziweze kuwa zimeshakamilika. Lakini kama alivyosema Katibu Mkuu TAMISEMI, malalamiko mengi ambayo yamejitokeza yametokana na waombaji wenyewe kukosea kujaza index number. Yaani anajaza namba yake ya form 4, lakini pia anajaza mwaka aliyomaliza degree badala ya kujaza mwaka aliyomaliza form 4. Na hizi data tumesema zisiwe edited tena, kwa sababu ukiedit watu wanaweza kaingia wakafanya makosa, yani wakachakachua. Kwa hivyo mfumo umetengenezwa kwa automated ili takwimu ambazo mtu anazijaza, ndio maana makosa kama yamejitokeza. Kwa hivyo mimi nitakutulia mkazo tu haya mambo mawili, na labda sasa ni karibishe na mimi Katibu Mkuu Elimu aweze naye kuzungumza.
Shukuru na mimi kupata fursa hii ya kuongea katika kikao hiki cha waandishi wa habari, lakini vile vile nianze kwa kuwashukuru sana makatibu wakuu Ofisi ya Rais TAMISEMI na utumishi kwa utangulizi mzuri ambao umetoa ufafanuzi kwa masuala mengi ambayo yalileta utata wakati wa kutangazwa kwa majina haya ya walimu ambao wamepata ajira mpya. Mimi nafikiri kwamba naweza kuliongelea hapa ni swala la wale waombaji kujaza masomo ambayo wanafundisha. Imeonekana kwamba kuna baadhi ya waombaji ambao walikuwa wanaweka somo lile ambalo wanajua kwamba linahitajika sana. Kwa mfano hesabu. Utakuta ni mwalimu wa historia na jiografia, lakini anaweka na hesabu akijua kwamba mfumo utampa kipaumbele kwa sababu kuna hiyo dhana kwamba walimu wa sayansi na hesabu wanahitajika sana. Kwa hiyo ile naona ilikuwa ni tatizo ambalo tumeligundua na ambalo kama makatibu wakuu tangu alivyosema utafanyika uhakiki wa kina sasa kuona kwamba yale masomo waliojaza waombaji ni kweli kabisa kwamba yanaendana na masomo ambayo wamechukua. Lakini katika hatua ya ziada sasa tumewaelekeza watu wetu wa mifumo waweke utaratibu ambao wanakuwa na ile drop down menu, yani masomo yanakuwa pale pale unachagua tu na ni mawili tu, kwa sababu kisera mwalimu wa shule ya sekondari anafundisha masomo maximum mawili, hawezi kuwa matatu, na aidha moja au mawili kutegemeana na shahada yake alisoma ya aina gani. Kama alisoma Bachelor of Science au Bachelor of Education, Bachelor of Arts au Bachelor of Science with Education, anakuwa na masomo mawili. Kama ni Bachelor of Education in Science anakuwa na somo moja. Kwa hiyo tutaweka utaratibu kwamba sasa muombaji asiwe na uwezo wa kudanganya na kuweka masomo zaidi ya yale ambayo amesomea. Lakini kama ambavyo imeelezwa hivi punde ni kwamba tutapitia majina yote na kuangalia hizo sifa zote ili kujiridhisha kwamba yale waliojaza kweli ndio hayo hayo. Kwa maneno hayo nafikiri mimi nimemaliza eneo langu. Asanteni sana.
Ya, asante. Kwenye ajira hizi baada ya kutangaza tumejifunza kwa kutumia mfumo. Kwanza umeturahisishia sana kwenye ajira, lakini pia kuweka kwenye mfumo, kwenye mtandao ajira hizo imeongeza uwazi. Kwa hiyo watu wamepata fursa kuweza kuweka maoni yao. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania wote waliotuweka maoni, yametusaidia na tusaidia katika siku zijazo kuhakikisha kwamba mfumo wetu tunauboresha zaidi. Lakini kimsingi kwa kweli nachoweza kusema tu, kwa kutumia mfumo ambako kulikuwa hakuna mawasiliano moja kwa moja kati ya waombaji na ofisi yetu na wadau mbalimbali, imetusaidia sana kwamba angalau kutenda haki kwa kiasi fulani, kwa sababu kunapokuwa na